Niliye mbele yenu naitwa Juma Saleh Mbogo, lakini jina langu la kazi la umaarufu ni Mbogo au Kocha Mbogo. Naam. Nashukuru siku ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 8 tulikuwa na zoezi rasmi la upimaji wa afya kwa mabondia kama miongoni mwa kanuni 17 za boxing. Basi hii ipo, bondia ni lazima apime afya siku 14 kabla kuelekea siku ya fight yenyewe. Kwa hiyo tumetimiza miongoni mwa kanuni za mchezo wa boxing, professional boxing. Mabondia leo kwa asilimia kubwa wamejitokeza, wamepima afya na kila kitu kimeenda sawa. Na uzuri nilichofurahi kwenye hili, mabondia wamekuwa on time na makocha pia nawapongeza kwa kuwasisitiza mabondia wao. Tulipanga tuanze saa 4 lakini nimeona zaidi ya mabondia 20 kwenye mabondia 24 watakaocheza siku hiyo, kwa maana about 12 wamefika mapema, wamefanya zoezi hili na wamerudi majumbani mwao salama. Kwenye hilo nawashukuru mabondia, nawashukuru makocha ama management zao kwa kujali hiki ambacho tumewaita leo hii. Asante.
Kulingana na mabondia ambao umewasainisha mikataba kwenye hiyo bauti 12, je, wote wameshakamilisha zoezi hili ama bado wengine ambao hawajafanikisha so mnawasubiri?
Mpaka muda huu tumekamilisha, kwa sababu tumeanza saa 3 na alikuwa bondia mmoja tu wa mwisho ambao nadhani tumetoka kumaliza naye hapa sasa hivi. Tulikuwa tunamsubiri yeye na amekamilisha. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa zoezi la kupima afya rasmi tumelifunga. Tulikuwa kwenye hichi kituo cha Good Hope Laboratory chini ya usimamizi wa Dr. Hadija Hamisi na wasaidizi wake. Nashukuru zoezi limeenda salama na mabondia wote wamekamilisha zoezi hili la msingi la kupima afya. Ni watoe shaka sasa wadau wa ngumi wa Tanzania, wasimamizi wa ngumi, commission, baraza la michezo na wengineo, zoezi la upimaji wa afya kwa mabondia wetu kuelekea tarehe 6 mwezi wa 9, usiku wa mwisho wa maneno, ni muda wa vitendo, Sabasaba maonyesho, limekamilika salama.
Na kwa kumalizia, Watanzania wangependa kujua ili mradi maandalizi yawe mapema, eneo ambalo litatumika kwenye kupima sasa uzito ili kuhakikisha mabondia wamekidhi zile kilo ambazo wamesaini ni eneo gani, na vile vile litakuwa ni la namna gani, nikilimaanisha mazingira ama setup wenyewe wanaita.
Naam. Kwa kutaja eneo husika, tunatarajia kufanya zoezi la upimaji wa uzito and face off siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 kwa maana ya Jumamosi, na eneo la msingi tutakalofanyia zoezi hilo litakuwa Home of Boxing kwa sasa, namaanisha Mabibo, viwanja vya Las Vegas pale ndipo tutakapofanyia zoezi la upimaji wa uzito. Setup pekee ya ambayo ninaweza nikaisema ya kuvutia ni ile siku ya fight, namna setup ya ulingo ndani itakuwa ni setup bab kubwa, lakini kwenye face off tutakuwa na setup ambayo kwa sasa siwezi kuzungumzia ni ya namna gani, lakini itakuwa na mazingira tu mazuri ambayo yenye kuvutia na Watanzania watajionea, na ninyi wanahabari mtakuwepo siku hiyo, mtaona hiyo setup. Sasa hivi siwezi kutoa ahadi tutakuwa na setup kubwa kiasi gani, lakini tutakuwa na setup ya msingi ambayo kila sehemu la upimaji wa uzito na face off, ambapo tunaamini dunia nzima ama kwa Tanzania lazima tuwe na mazingira hayo kuashiria hii ndiyo setup ya face off au weigh in. Kwa hiyo setup itakuwa tu ni nzuri, na sisemi ni kubwa kiasi gani au kawaida kiasi gani, lakini tutajionea siku itakapofika. Kwa msisitizo, niwaambie sasa makocha, mabondia ambao wao ndio wana kazi hiyo ya tarehe 6 na sisi wenyewe pia MMU Sports Promotion, kwamba zoezi la upimaji wa uzito litafanyika Las Vegas Mabibo siku ya tarehe 5 ya Jumamosi ya mwezi wa 9, na muda tutakusanyika kuanzia saa 3 kamili, na zoezi hilo rasmi litaanza on time saa 4 asubuhi, na tunatarajia tukianza muda huo wa saa 4 basi mpaka kufika majira ya saa 6 tuwe tumekamilisha zoezi la uzito. Kama tutachelewa sana saa 7, lakini tunatamani tuanze mapema na tumalize mapema ili mabondia wapate kupumzika, waendelee na maandalizi ya siku moja ya mwisho kuelekea fight. Tunajua mchezo wa afya, kwa wakiwahi mapema na wanakuja wakiwa hawajara, pengine kuanzia usiku mpaka asubuhi, kwa na sisi tutajali afya za mabondia. Kwa tunawaomba waje mapema Inshallah tumalize mapema, waendelee na mambo mengine. Na Mwenyezi Mungu akijalia mazingira yakaa sawa, wataikuta chai pale, wanamaliza kupima, wanakutana na chai nzuri pale imeandaliwa na MMU Sports Promotion, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya nani. Lakini kuna swali uliniuliza, Mbogo kwenye MMU Sports Promotion, mimi ni DOP, Director of Operation and Project, kwa maana mkurugenzi wa miradi na mipango, ambaye ndiyo mratibu mkuu wa shughuli zote za MMU Sports Promotion, lakini pia ndiyo matchmaker wa fight hii ya tarehe 6 mwezi wa 9, na ni mechi zote zitakazofuata mimi ndio matchmaker wa hizi shughuli za MMU. Lakini pia niko ndani kama mratibu ama ni mratibu mkuu wa shughuli za MMU Sports Promotion.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Mbogo ambaye ni mratibu mkuu kama ulivyomsikia kutokea MMU Sports Promotion, na amemalizia hapo kwa kusema kuwa zoezi la upimaji uzito litafanyika maeneo ya Mabibo Las Vegas, na vile vile pambano litafanyika pale maeneo ya Sabasaba, maonyesho tarehe 6 ya mwezi wa 9 2026. Na hapa nitamalizia na bondia mmoja ambaye vile vile atacheza kwenye hili pambano. Jina matatu na zoezi la upimaji afya linakwendaje?
Kwa majina naitwa Abdul Hussein Abdalla aka ni Abdul Msauzi.
Pande zipo natokea Tabata.
Natokea Tabata.
Wewe unacheza na nani kwenye hili pambano?
Mimi katika mechi nacheza na Ibada Jafari.
Ibada Jafari kutokea Midizini.
Kutokea Midizini.
Umejipangaje?
Mimi nimejipanga kwa kutosha, nimejipanga vizuri kutokana nimejipanga vizuri chini ya usimamizi wangu wa timu Mbavu. Kwa maana naamini nitafanya vizuri na nitaonesha mchezo mzuri.
Wewe unaweza kupiga KO kulingana licha ya kilo zenu mara nyingi na najua kwamba KO inakuwa ni mtihani. Wewe unasemaje?
Mimi kama mimi Abdul Msauzi siwezi kusema nitashinda KO labda raundi ya kwanza. Ila mimi kama mimi na chini ya usimamizi wangu na mazoezi tuliofanya, na imani KO ipo katika raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hata ya sita.
Unamwambia nini mpinzani kwa kumalizia?
Mimi namwambia Ibada ajipange. Ya, ajipange.
Kweli maneno nitakuoji tena siku ya fight.
Kweli bla. Kweli. Ya.
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Abduli Msauzi, bondia kutokea Tabata ambaye atacheza dhidi ya Ibada Jafari, na tayari na yeye ameshapima afya na ameahidi tu kwamba amejipanga kinaga ubaga kwenda kuonyesha uwezo wake, na amesema tu yeye hata ahidi KO, ila Ibada ukijikanyaga utaita maji siku hiyo. Mimi naitwa Amadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Hii ni Bongo Boxing Safari TV, nyuma kamera ni Victor Dennis.